Kwa hiyo tunahakikisha vipi kama watu hawatakuja tena na kuharibu tena baada ya kuwa tumeshafanikiwa?
Kuzingatia kuelimisha, lakini na kusimamia sheria ambazo ziliopo, tukiwapatia njia mbadala na tukiwashirikisha wenye wao, na wenye wao wanajuana hao, nani ambaye zaidi anahusika na kukata mti na nani, kwa hivyo wanajuana.
Umuhimu mkubwa wa mikoko katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwanza tunaweza kunusuru uchumi kwanza, kwa sababu tunaporuhusu kukata mikoko au kuiharibu mikoko, manake tutarahisisha maji kuingia katika maeneo ya kilimo. Kwa mfano, tutarahisisha maji kuingia katika maeneo ya makazi kama tunavyoona. Kwa hiyo tayari serikali au jamii ya pale, kwa sababu kulikuwa kunafanyika kilimo kule kabla ya maji wakati ambao hayafiki kule, walikuwa wakazi hapa wanalima, ina maana walikuwa wanajisaidia kiuchumi. Kwa hiyo moja, tunaweza tukahatarisha uchumi wa jamii.